Dr. Louis Shika ambaye amejipatia umaarufu baada ya kutangaza dau la kununua nyumba za Rugumi amesema kwamba hivi karibuni anatarajia kwenda kuishi Marekani baada ya Umoja wa Mataifa kumpandisha cheo. Akizungumza kwenye kipindi cha Weekend Breakfast cha East Africa Radio, Dr. Shika amesema awali alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR na sasa amepandishwa cheo. Hivyo hata ofisi zake hazitakuwa tena Nairobi nchini Kenya, kwani zitahamia New York, Marekani. Nitamnukuu maneno ambayo Dr. Shika alipata kuongea kwenye interview ya East Africa Breakfast. Dr. Shika amesema, sasa hivi nina mpango wa kusajili kampuni yangu alafu mimi nisepe. Nikiwa hapa nchini ninanyanyasika na nilikuwa nafanya kazi na Umoja wa Mataifa bara la Afrika. Sasa hivi ni worldwide. Ofisi yangu itakuwa New York, nimepandishwa cheo. Nafanya kazi ofisi ya UNHCR na hata Mama Kevela alipogundua mimi ni balozi akasema, nyinyi ndio mnaoongoza nchi hii na watu wajue kuwa uteuzi wangu haukutokea Tanzania. Nimeteuliwa kwa veto power, yani veto power ziko 5 kwenye Umoja wa Mataifa. Jina langu lilikuwa projected na Urusi. Hayo ni maneno ambayo Dr. Shika alipata kuongea kwenye interview ya East Africa Radio. Pia Dr. Shika ameendelea kwa kusema kwamba kura ambazo alizipata zilitosha kwa yeye kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa, kwani nchi tatu zilikubali jina lake na kupitishwa ikiwepo nchi ya Marekani. Hivyo basi Dr. Shika amepata nafasi kwenda kuendelea kufanya kazi nchini Marekani na ana mpango wa kuondoka Tanzania na kwenda Marekani kufanya kazi. Na watu wengi watakumbuka na kumisi vituko ambavyo Dr. Shika alikuwa anafanya kila kukicha. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali za kila siku. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Hot Chamber. Ni mimi HD Hansi David.